Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na msikilizaji, moja kwa moja kutoka mjini Bonn, karibu sasa katika safu ya uchambuzi, na miongoni mwa utakayoyasikia ni pamoja na yanayoendelea huko Ukraine ambapo bado mashambulizi yanaendelea katika miji muhimu, huku raia wakiendelea kulikimbia taifa hilo, nazo jumuiya za kimataifa zikiendelea kuisaka suluhu. Utasikia pia Rais Suluhu kumteua mwanachama wa chama chake CCM ambaye pia alijipambanua kumkosoa vikali Humphrey Polepole. Je, hiyo ina maana gani katika ulingo wa kisiasa? Na huko nchini Uganda, baada ya polisi nchini humo kuthibitisha kwamba wanawashikilia vijana tisa wanaharakati wa kisiasa, jumuiya ya wanahabari zaomba waachiwe huru. Kwa hayo na mengine mengi, karibu. Msikilizaji, tunasikika pia kupitia redio wa shirika. Unachotakiwa kukifanya pia, tembelea katika mitandao yetu ya kijamii, tafuta tu DW Kiswahili. Na sasa tunaanza uchambuzi wetu katika bara hili la Ulaya. Vikosi vya Urusi vimeendelea na mashambulizi yake kwenye mji mkuu wa Ukraine, Kiev, wakati ambapo wapatanishi wanakutana tena katika duru nyingine ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Mwenzangu Grace Kabogo anafuatilia hayo yanayoendelea huko na hii hapa ni taarifa yake.
Mashambulizi hayo yaliyofanyika mapema leo asubuhi kwenye maeneo ya makazi ya watu mjini Kiev yamewaua takriban watu wawili. Jengo la ghorofa 16 katika wilaya ya Sviatoshynskyi na jingine lenye ghorofa 10 kwenye eneo la Podilsky yameshambuliwa katika mashambulizi hayo ya anga. Maafisa wa huduma za dharura wamesema kuwa zaidi ya watu 27 wameokolewa katika mashambulizi hayo. Huku hayo yakijiri, jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti kamili wa mkoa wa Kherson kusini mwa Ukraine. Eneo hilo lililoko katika Bahari Nyeusi ni makazi ya watu wapatao milioni 1. Msemaji wa wizara ya ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov amesema pia majeshi ya Urusi yamedhibiti maeneo mengine.
Вооруженными силами Российской Федерации.
Vikosi vya wanajeshi vya shirikisho la Urusi vimechukua udhibiti kamili wa eneo lote la mkoa wa Kherson. Wakati vikosi vyetu vinaendelea na mashambulizi, vimeliteka pia eneo la makazi la Stepne. Kundi la wanajeshi wa Jamhuri ya Watu wa Luhansk linaendesha operesheni katika wilaya za kaskazini mashariki mwa mji wa Severodonetsk.
6 Байрактар ТБ-2.
Katika taarifa yake fupi ya kila siku aliyoitoa leo, Konashenkov amesema mali kadhaa za jeshi la Ukraine zimeharibiwa ikiwemo ndege za kivita, helikopta na makombora 13. Urusi ilikuwa inataka kuanzisha jamhuri ya watu wa Kherson kama ambavyo ilifanya katika mikoa ya Donetsk na Luhansk mashariki mwa Ukraine ambayo ilitambuliwa na Urusi kama mikoa huru hivi karibuni kabla ya vita kuanza. Wakati huo huo, wapatanishi wa Urusi na Ukraine wanakutana katika duru nyingine ya mazungumzo ya kusitisha mapigano. Mazungumzo haya yanaendelea leo kwa njia ya video baada ya mazungumzo ya jana Jumatatu kusitishwa bila ya kuwepo mafanikio. Ukraine imesema inataka amani, usitishaji wa mapigano mara moja na kuondolewa kwa wanajeshi wa Urusi. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mazungumzo ya jana yalikuwa mazuri. Mshauri mkuu wa utumishi katika ikulu ya Ukraine Oleksiy Arestovich amesema makubaliano ya amani yanaweza kufikiwa ifikapo mwezi Mei. Amesema huenda vita kati ya Urusi na Ukraine vikamalizika ifikapo mwezi Mei au pengine mapema zaidi kulingana na maendeleo ya sasa. Ama kwa upande mwingine, mawaziri wakuu wa nchi za Poland, Slovenia na Jamhuri ya Czech wanapanga kwenda Kiev leo kama ujumbe wa Umoja wa Ulaya kukutana na Rais Zelensky. Serikali ya Poland imesema ziara hiyo ya maafisa wa ngazi ya juu imeratibiwa na Rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Charles Michel na Rais wa Halmashauri Kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen. Aidha, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa vita kati ya Urusi na Ukraine inaziwinda na kuziweka katika hatari nchi maskini duniani ambazo zinakabiliwa na ongezeko la bei ya vyakula, mafuta na mbolea. Guterres amewaambia waandishi habari kwamba Urusi na Ukraine zinawakilisha zaidi ya nusu ya usambazaji wa dunia wa mafuta ya alizeti na karibu asilimia 30 ya ngano ya dunia na kwamba bei za nafaka tayari zimezidi zile zilizokuwepo lilipoanza vuguvugu la harakati za kudai mageuzi katika nchi za Kiarabu na wakati wa mzozo wa chakula mwaka 2007 na 2008.
Ni mwenzangu Grace Kabogo huyo, na hayo yanaendelea katika mzozo huo wa Ukraine. Tukiwa bado tunauangazia mzozo kati ya Urusi na Ukraine, baadhi ya wanafunzi wa Tanzania waliokuwa wakisoma katika vyuo mbalimbali nchini Ukraine ambao wapo mjini Budapest nchini Hungary wakipata hifadhi ya makazi ya muda na mahitaji mengine muhimu, huku wakitafakari mustakabali wao wa kitaaluma, wamesema licha ya hali mbaya ya kiutu ambayo taifa la Ukraine imekuwa likipitia, vyuo walivyotoka Vilihakikisha wanakuwa salama hadi walipopata upenyo wa kuondoka. Kadhalika, wameongeza kusema kuwa wanaendelea kupata ushauri wa kitaaluma kutoka kwa ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani kama watarejea nyumbani au kutafuta vyuo vingine. Nimezungumza na mmoja wa wanachuo Ibrahim Oscar ambaye alikuwa anasoma katika mji wa Kharkiv na hapa anaanza kunieleza.
Kharkiv ni mji mkubwa wa pili kwa Ukraine, ilikuwa ni target kubwa kwa Warusi. Kwa hiyo ni mji ambao pia ulikuwa na uharibifu mkubwa sana.
Hadi kufika hapo ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Kwa kweli ilikuwa rahisi, maana kwanza kutoka Kharkiv mpaka kufika mji wa Lviv tulipitia mingi sana kupigania kuingia kwenye treni, maana tulikuwa tunasimamishwa na maafisa pale kwenye train station, tusiingie, tuachie kwanza wazaliwa hapo hapo waingie kwanza, afu sisi baadaye ikitokea nafasi ndo tunaingia.
Hii wewe uliitafsirije?
Kwa kweli mimi sikutafsiri kwa njia mbaya, maana ni obvious kwamba walikuwa wanataka kuanza kuokoa watu wao. Kwa hiyo mimi niliona ni kawaida.
Hata kabla ya hapo, pengine mpaka kufikia tu kwenye kituo cha treni ilikuwa ni rahisi au pia kivipi?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, maana kwanza kulikuwa hakuna mtu nje, watu wote walikuwa wamejificha sehemu zao. Kwa hiyo tulifanya kuita taxi ambayo wenyewe alikuwa anakuja kwa haraka zaidi, anatembea, ana wasiwasi naye pia. Kwa hiyo haikuwa rahisi kufika pia train station.
Njiani wakati mkiwa kwenye gari hamkukumbana na madhila yoyote?
Yeah. Kwa wakati sisi tunatoka kulikuwa hamna chochote, ilikuwa ni muda ambao kulikuwa hamna, tulikuwa tunasikia tu mabomu lakini kwa mbali, lakini kwa muda ilikuwa hakuna chochote, njia ilikuwa tu open, ilikuwa hamna chochote. Kwa hiyo tulifika salama.
Hali hii wewe kwako uliichukuliaje? Umetoka taifa ambalo bado hukuwahi kushuhudia machafuko kama hayo.
Kwa kweli ilikuwa ni experience ambayo sijawahi kuipata. Tulikuwa tunatakiwa tujipe moyo tu na tuwe strong.
Chuo unachosoma pengine kilitoa msaada gani kwako?
Chuo tunachosoma mimi kilitoa msaada, maana kilitupa sehemu ya kukaa. Tulikuwa kwenye hizi underground shelters ambazo zipo hapo chuoni, ndio tulikuwa tunajihifadhi kwa muda.
Maisha katika sehemu hizo za vyumba vya chini yalikuwaje, na ukizingatia ni msimu wa baridi?
Kule ndani kuna joto, maisha yalikuwa ni magumu kwa sababu kulikuwa hamna internet. Kwa hiyo ni unakaa tu huko ndani, hali ikiwa shwari, mnatoka mnaenda kununua chakula, mnarudi huko ndani.
Ulipataje taarifa za serikali yako kwamba sasa mnatakiwa mwelekee pahala fulani kwa ajili ya hatua inayofuata?
Kulikuwa na magrupu tofauti tofauti, magrupu ya WhatsApp ambao ndio yalikuwa yanatupa taarifa. Kuna magrupu yalitengenezwa wanafunzi wanaoishi Ukraine, kwa hiyo ndio tulikuwa tunapata taarifa huko.
Mpaka hapo sasa, leo hii mmekuja kupokewa na balozi, unajisikiaje? Mpango wako wa kurudi nyumbani ukoje?
Kwa kweli sisi balozi ametupa moyo sana na ametushauri vitu vingi kuhusu mwafaka wetu katika masomo, na pia kwa sasa hivi kwa mimi binafsi bado nakaa huku, maana tulitoa visa inayoturuhusu kukaa huku muda fulani kama siku 40 hivi. Na pia changamoto nyingine ilikuwa ni kuhusu kupata sehemu ya kukaa, lakini kwa kuwa tumepata sehemu ya kuishi sasa hivi, kwa imetubidi tubaki tuendelee kuangalia jinsi hali inavyokuwa huku tukiendelea kutafuta vyuo vingine hapa tulipo au sehemu zingine zingine za huku Ulaya.
Ibrahim Oscar huyo mwanafunzi aliyekuwa akisoma mjini Kharkiv nilipozungumza naye.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii na uchambuzi wetu. Silaha za nyuklia zilikuwa alama ya vita baridi. Kitisho cha hivi sasa kinachotokana na Urusi iliyoko vitani nchini Ukraine kimerudisha tena kumbukumbu hiyo kwenye ramani kwa watu wengi. Je, ni kwa namna gani hili linaweza kuzuiliwa na Ulaya ina kinga ya aina gani? Saumu Simba anatazama kwa kina kitisho hicho na hii hapa ni taarifa yake.
Wakati rais wa Urusi Vladimir Putin alivyotoa amri ya kukitaka kikosi chake maalum chenye uwezo wa kutumia silaha za nyuklia kukaa tayari mwanzoni mwa vita vya Ukraine, Ulaya ilipata mshtuko. Mwanzoni mwa mwezi huu wa Machi, Putin alichukua hatua nyingine ya kupeleka nyambizi zilizotengenezwa Urusi za kubeba silaha za nyuklia pamoja na makombora yenye uwezo wa kuhamishwa katika luteka za kijeshi. Swali hapa ni je, kiongozi huyo wa Urusi alitaka kutoa kitisho cha kufanya shambulio la kutumia silaha za nyuklia?
Ikiwa na zaidi ya vichwa 6,300 vya nyuklia. Urusi ndio nchi yenye kumiliki idadi kubwa ya silaha za nyuklia duniani. Ndani ya jumuiya ya kujihami ya NATO, Marekani ndio nchi yenye idadi kubwa ya silaha za nyuklia ikiwa na vichwa 5,800 vya silaha hizo za maangamizi. Ufaransa inatajwa kumiliki kiasi vichwa 300 vya nyuklia, wakati Uingereza ikidaiwa kuwa na kiasi 215, ingawa idadi jumla ya silaha hizo haijulikani kutokana na mataifa mengi yanayotajwa yanaweka taarifa zao nyingi kuwa siri kuhusiana na miradi yao ya nyuklia. Bila ya dhima ya Marekani katika muungano wa kuzitetea nchi zisizokuwa na uwezo wa silaha hizo za nyuklia, nchi za Ulaya haziwezi kuzuia shambulizi lolote la nyuklia kwa kutumia nguvu za kijeshi. Muungano huo umejengeka kwa msingi uliotilia maanani kwamba hakuna nchi inayoweza kuthubutu kuishambulia nchi yoyote ya jumuiya ya kujihami ya NATO kwa silaha za nyuklia, kwa sababu nchi hiyo italazimika kutarajia shambulio la kuikabili. Lakini pia ifahamike kwamba nchi zenye nguvu za nyuklia katika muungano wa kijeshi wa NATO zinatofautiana kabisa katika kuchukua hatua ya kuzuia mashambulizi. Ufaransa na Uingereza zinategemea kile kinachoitwa hatua ya wastani ya kuzuia shambulizi la nyuklia. Nchi hizi zinaamini katika kulipiza au kumzuia adui kwa kumpa onyo la mwisho, na hasa hasa Ufaransa. Kwa upande mwingine, Marekani iko tofauti. Inaamini katika kutumia silaha za nyuklia, lakini kwa kupunguza nguvu za mlipuko, kuepusha madhara makubwa. Kimtazamo wa kisheria, ni kosa kutumia silaha yoyote ya nyuklia yenye uwezo wa kusababisha madhara makubwa dhidi ya raia. Ni kosa linalokiuka sheria ya kimataifa ya kusimamia misingi ya kiutu.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.